Unakumbuka kuna siku nilikupa info kuhusu Akon kufunguka ya kwamba yeye ndiye aliyeusimamisha mziki wa Afrobeat barani Afrika ukasimama kimataifa, na akawataja Wizkid na P Square kama wasanii wa kwanza kuwasaini na kuwatangaza kimataifa. Ngoja kwanza msikilize Akon hapa.
I spent my time in Nigeria developing what you see today as Afrobeats, and all of them can attest to it. Wizkid was the first artist that we signed, and then we went and signed a group called P Square, which was the first group that made it internationally. Wiz was just he was a local Nigerian star. And I wouldn't want to take credit for all of it, but I can tell you that if we didn't do what we did.
Oh yeah, sasa leo story imekuwa tofauti. Mtayarishaji wa mziki na mwimbaji ID Kabasa kutoka nchini Nigeria amekanusha maneno ya Akon na kusema ya kwamba alichokifanya Akon ni kuwafungua akili wa Nigeria kuhusiana na swala la mziki kuwa biashara na sio kwamba kweli yeye ndiye aliyeusimamisha mziki wa Afrobeat barani Afrika ukasimama kimataifa. ID Kabasa alisisitiza ya kwamba hata majina ya wasanii aliyowataja ambao ni Wizkid na P Square walikuwa tayari wako kwenye industry, na akamalizia kwa kusema ya kwamba Akon alitusaidia kupanua mziki kibiashara zaidi na sio kwamba yeye ndiye aliyekuja kuusimamisha mziki wa Afrobeats barani Afrika ili usimame kimataifa.
What Akon said, I think, was a sort of half-truth. Even the people he mentioned their names, these guys were already popping, they were already doing stuff. But he actually had his own, in terms of, marketing and all of those things that he did for some of this way back then, which was also instrumental to Afrobeat actually expanding. But you cannot come. And some of the things he said, I would say they were too heavy that you just say that hey, you came, you nurtured people around. No, there was a sound, there was something that attracted you. You met it here, yeah, you did your own quota. The same way I can't stand and tell people that I curated Afrobeat. I don't even have the.
Msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anaitendea haki vizuri tasnia ya mziki kutokea pale na anafanya vizuri kimataifa pia, bidada wa kuitwa Simi amesema yeye kwenye industry, yani kwenye tasnia ya mziki, hana rafiki bali ana watu wa karibu ambao anasapotiana nao kikazi. Anasema rafiki ni lazima uwe naye kwenye mipango yako mingi, mshibane, mfike pahala kwa pamoja, lakini yeye watu wa aina hiyo hana, japo inasemekana ana marafiki wengi kwenye media tofauti tofauti, suala ambalo vile vile alilikana.
My friends in the industry are not even industry friends, they're my guys because they're in the industry. I'm really bad at that. I always say I think that I have the wrong personality for the industry that I have passion for. Like, I love music. I'm only doing music because I like music. I'm not great at networking. If I go in a room full of people I don't know and I don't have someone beside me that I know, I'm most likely to sit down in one place. And I'm not proud. I just don't know how to engage like that. And the rapport that I have with you, I don't have with a lot of people in the media.
Bado niko hapo hapo nchini Nigeria. Msanii wa mziki wa kizazi kipya kutokea nchini Nigeria, mtu mzima David Adeleke maarufu kama Davido, ametangaza rasmi ya kwamba hatohusika tena kwenye utumbuizaji, yani hatofanya performance tena kwenye tamasha la kwake rapper 50 Cent, tamasha ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Tamasha hilo ambalo ni sehemu ya ziara ya 50 Cent aliloliita The Legacy Tour nchini Uingereza linatarajiwa kufanyika Julai 3 katika uwanja wa Tottenham Hotspur jijini London. Limejumuisha wasanii wengi akiwemo mwanadada Mary J Blige. Davido amesema kujiondoa kwake kwenye tamasha hilo hakuhusiani kabisa na mauzo hafifu ya tickets, bali ni suala la misingi na heshima kwa sanaa yake.